Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara akienda kulitafuta kombe lingine la tano. Unafahamu sasa hivi mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara zimeelekea moto kweli kweli, ukiweza kushuhudia Yanga akiwa kileleni, lakini akiwa na hofu baada ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kumaliza zile pointi ambazo wamekuwa akianza kuzidiana taratibu, akianza kumfikia klabu ya Yanga. Unafahamu kwamba sasa hivi imebakia jumla ya pointi 5 tu kuweza kufikia kuweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kushika kwa mara nyingine. Wamekuwa kwamba Wekundu wa Msimbazi wanadai kwamba wao wamekuwa wakiwatanguliza Yanga, alafu mwisho wa siku wenyewe wanakuja wanapita wanaondoka na kombe moja kwa moja. Sasa unafahamu mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, uliweza kuwakutanisha Wekundu wa Msimbazi wakiweza kumwalika mgeni wao, hapa nazungumzia Mbeya Kwanza. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani, ukiweza kushuhudia takriban kama dakika 70 zote zikiweza kumalizika kwamba Wekundu wa Msimbazi walikuwa bado hawajapata bao, lakini dakika 80 ukiweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kupata bao 1-0, mchezo huo kuweza kutamatika. Sasa kuna jambo ambalo liliweza kutokea kwenye mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Mbeya Kwanza, ni baada ya beki wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Inonga, kuweza kujiangusha wakati Wekundu wa Msimbazi walikuwa wakipambana kuweza kutafuta ushindi, ndipo Jonathan Mkude akaweza kumtolea uvivu. Unaambiwa kwamba kwanza kabisa wanatakiwa kwamba wajue wana Simba kwamba hakuna mtu mwenye mapenzi ya Simba kama Jonathan Mkude. Unaambiwa kwamba Mkude alitokea Simba B mpaka kuja kucheza ligi kuu, na hata kipindi Simba inapitia wakati mgumu, jamaa aliendelea kubaki Simba, hakuwa na tamaa katika watu ambao wanajua kulipa fadhila, basi ni Jonathan Mkude. Kitendo cha jana cha siku ile Inonga kukaa chini kujifanya kaumia kilimkela Mkude, maana yeye alitaka matokeo, tena alijua kuwa hii ndio mechi muhimu katika mzunguko wa kwanza, so alihitaji kuweza kuona watu wanapambana mpaka hatua ya mwisho waone wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kitendo cha Inonga kuweza kujiangusha unaambiwa kilimkasirisha Jonathan Mkude, na Mkude aliweza kumfuata Inonga na kwenda kumtolea maneno makali, kitendo ambacho pia Inonga kiliweza kumkasirisha. Kwa hiyo unaambiwa sasa hivi kule ndani kidogo mambo sio mazuri kati ya Jonathan Mkude pamoja na beki Kisiki, beki ambaye sasa hivi anaonekana kuweza kupewa nafasi kubwa sana chini ya kikosi cha Pablo Franco. Hapa nazungumzia Inonga kwa kitendo alichokifanya cha kuweza kujiangusha ikiwa tu wenzake bado wanatafuta matokeo ya kuweza kuwaridhisha wana Simba ambao wamekosa furaha takriban kama mechi mbili baada ya kuweza kupata sare na kuweza kupokea kichapo dhidi ya Mbeya City kule kwenye mji wa Mbeya. Kwa hiyo na Mtibwa Sugar wakaweza kutoa sare, kwa hiyo wakawa wanatafuta idadi ya pointi ili kuweza kumfikia mpinzani wake, hapa nazungumzia Yanga. Kwa hiyo tutegemee mambo yatakuwa ni mazuri, na imani benchi la ufundi litakaa na wachezaji hawa wawili, na imani kitu kitakuwa poa, kwamba sasa hivi hakutakuwa tena na bifu zile ambazo zitakuwa zikiendelea ndani ya timu, kwa sababu timu ni moja, inahitaji waweze kuwa wamoja. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani kati ya Inonga na Jonathan Mkude nani alikuwa na makosa kwa kuweza kumfanyia mwenzie kitendo hicho?